Kosita yanda.
In my life.
Belekando banakoske latura. Eka ya nabosi ya lakotele banda. Eyandaka. Mentelia kasute. Sasasune kebei. Kurika ya mando. Lako ya manasia. Bepelia kabonoski vitalia. Sasa sune kepeli kabuske ja.
Our God is in this place.
Thank
Elohim is in this place. Asante Mungu wangu wa Israeli.
you.
Sema naposhindwa nikuite.
Oh.
Hivi leo nakuita nisikie.
Yes, Lord.
Usiende mbali nami, usiniache peke yangu.
Oh.
Mungu wangu uniongoze.
Ameniona.
Ameniona, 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 ameniona.
Ameniona. Oh. Ameniona. Ameniona. Haya. Haya, twende juu, twende juu. Twende juu, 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 twende juu. Shangwe na vigelegele Baba. Ibariki. Asante Mfalme kwa sababu ya neno lako. Mungu wangu, tutakaposikia neno lako Bwana, acha lipenye ndani ya maisha yetu Mfalme, na ilete mabadiliko katika maisha yetu Mfalme.
Yes. Yes, Lord. Yes.
Ninakushukuru kwa Roho wako Mtakatifu ambaye anazidi kutuongoza na kutuonyesha njia zako.
Asante Yesu. Yes, Lord.
Asante Mwokozi Mtakatifu kwa wema wako.
Yes, Lord.
Thank you Lord because of your spirit that Lord that dwells inside us, King of glory.
Yes.
Thank you Lord. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini.
Yes, Lord. Amen.
Amen. Amen. Karibu sana.
Hey. Ameniona, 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 ameniona.
Woo!
Tradition breaker is in the house.
Amen.
Amen.
Protocol breaker is in the house.
Amen.
Is here to do a supernatural shift of faith. Hallelujah.
Amen.
Amen. Supernatural shift of faith. Hallelujah. Pigia Bwana makofi jamani.
Amen.
Hallelujah. Mungu amesikia maombi yako. Yenye unaomba usiku, asubuhi, ofisini, nyumbani, ukitembea. Mungu anasikia. Never, never think God has a dustbin. It's a lie from the devil. Hakuna dustbin mbinguni. Mtu muuaji, Mungu anasikia. Mtu mnyofu, mnyenyekevu, Mungu anasikia. Sisi wote ni watoto wa Mungu. Ni vile tu wengine hawajapokea upendo wa Mungu, lakini bado Mungu anawasikia. What do you think wakati mlevi anabadilika? Si ni Mungu alisikia wakati alisema Mungu nisamee, na Mungu akamsamea. So mtu mwenye anasema ati Mungu asikii watenda dhambi ama nini, ni vile tu ni kelele mbele za Mungu. When you have a proud heart, you are not repentant before God. Ndio inakaa kelele mbele za Mungu. But when you go before God with a broken heart, He will give you attention. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Bwana akamwambia, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi lenga machozi yako.